Abu Huraira safari moja anaitwa na mamake, anamwambia labbaik. Basi pale pale alijutia, akasema nahisi hii labbaik, amemuitikia mamake, asema nahisi nimeitoa kwa sauti ya juu kidogo, itakuwa nimemkosea mamangu. Akaenda kununua watumwa wawili akawaacha huru, toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msamehe. Labbaik peke yake. Angalia namna sahaba Rasulillah wakiamiliana na wazazi wao. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, safari moja mamake anamuitisha maji usiku, akienda kumchukulia, akirudi mamake ashalala. Kumwamsha hataki kumwamsha, anaona atamwadhibu, amepumzika, amelala, wacha nimwache. Lakini na maji nikiyawacha, pengine akiamka hatoyaona, ni usiku kiza. Sasa nifanye vipi? Nitakaa ubavuni mwake nimsubiri ashtuke usingizini nimpe maji. Ibn Mas'ud alikaa kila akisikia usingizi yuasimama, yuatembea kuurusha usingizi mpaka mamake alipoamka. Angalia namna gani sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walivyofahamu mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usama ibn Zaid, moja katika sahaba Rasulillah, safari moja anaonekana na mtu anaangua tende sampuli zote zilokauka hazijakauka, zote anaziangua katika mtende. Kuna bwana mmoja anamshangaa, amwambia matafalu ya Usama, wafanya nini wewe Usama? Ahakadha yufalu binakhlatin au linakhlatin bi 1000 dinar, mtende unaouzwa kwa dinari 1000 unakwenda kufanyia mambo kama hayo? Sayyidina Usama anamwambia ilaika anni fa inna ummi kad sa'alatni thamaraha, wachana na mimi, mamangu ameniitisha matunda yake, na wanadamu aliyeitisha ni mama. Thamani ya mtende hainishtui, nitazitoa zote, nitampelekea alile atakayoipenda. Ilaika anni fa inna ummi kad sa'alatni thamaraha, ni mama aloniitisha namna utakavyokuwa thamani yake. Angalia namna gani sahaba Rasulillah walijua daraja ya mama. Leo wangapi wanatukana mama zao? Leo wangapi wanawapiga mama zao? Leo wangapi wanawainulia sauti mama zao? Leo wangapi hawatambui mama zao? Unaweza kukaa miezi na miezi mamako hujui kumpigia simu, hata kumuuliza hali yake. Unaweza kuwa naye ndani ya mji mmoja mwaka mzima, pengine usimuone mpaka Idi. Lakini marafiki ambao kwamba pengine wanakuongoza katika njia mbaya kupeleka katika jahannam, uko nao kila siku, ama pengine kila weekend. Mamako ambaye kwamba pepo yako iko katika chini ya miguu yake, unaachana naye.